Watu hawakuogopi kama unavyofikiria. Wakikukosa kwenye vita moja, watakutafuta kwenye vita nyingine mpaka wakupate tu. Hata ukipata ushindi usipumzike. Kila unapomaliza kushinda, ndio unatengeneza mfungo mwingine. Kila unapoona wow, nimeshinda hii roho ya hasira, nimeshinda huu uzinzi, nimeushinda huu uongo, wow, unamshukuru Mungu. Huo ndio wakati wa kufunga kuliko kawaida. Popote pale ambapo vita zinaanzia, hazituogopi. Yaani kuna vitu vimeshaamua kuharibu. Delila ndani ya moyo wake alishaamua, mimi Samsoni nampata, mwili wangu simpi, ila nitaongea naye, nitambembeleza, sitamkatia tamaa Samsoni mpaka ile misheni niliyopewa na Wafilisti itimie. Jamani, yule dada alitimiza misheni. Unawaza Samsoni aliweza kuchana simba, yet Delila yule pale alimshindwa. Kwa watu hawakuogopi, hawakuogopi kabisa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Kwa hiyo unapoona Mungu amekupitisha kwenye vita moja then ukashinda, usipumzike. Unapoona ni wakati wako wa kupumzika, ulimwengu wa roho ndio unakupikia mapigo mapya. Na ndio maana hakuna mtu anayepigwa vizuri kama mtu aliyelala, mtu anayejiona nina kila kitu, by the way nimeshafika, ndoa yangu inaendelea vizuri, kazi yangu inaendelea vizuri. Hao ndio watu ambao baada ya dakika 2 haamini kama amefilisika. Kila wakati unatakiwa kuishi kana kwamba mtu, watu, mapepo wanakuwinda. Nifanyaje sasa mama mchungaji? Ukishajua una vita, noa silaha zako. Wote tunafanya mazoezi kabla ya vita, tukiwa hatujui kabisa wiki hii tutaumwa au hatutaumwa. Tunasema tu hatutaugua wiki hii katika jina, tukiwa hatujui kabisa ya kwamba tutapanda vyombo vya moto, probably tutapata ajali, tukiwa hatujui kabisa, lakini tunasema hapana, asubuhi yangu imebarikiwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Baada ya kujua kwamba una vita, the following kitu kinachofuata ni kunoa silaha zako. Lakini tuweke pause kidogo, na noaje silaha? Adui simjui. Kwa lazima turudi nyuma kidogo, tumpate adui yetu, kwa sababu ubora wa silaha, aina ya silaha inaenda pia na aina ya adui. Siwezi nikaandaa panga kuja kukakata kakitu katoto kadogo kafupi kakukatia kwenzi. Ndugu yangu, make sure unashinda. Ushindi wako wewe ni ushindi wa Mungu wako. Na ndiyo maana hata Samsoni katikati ya kutobolewa macho yake katika mwili, yet Samsoni akafumba macho yake akaomba akasema, Bwana Mungu wangu, mara moja hii nakuomba na nife pamoja na Wafilisti hao. Samsoni, unaomba nini? Naomba kwa sababu ingawa ninaenenda katika mwili, ila inapofika kwenye kushinda au kushindwa ni mambo ya rohoni.